Bwana asifiwe. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Karibuni sana tukapate kuingia kwa neno letu ya siku ya leo, na neno letu inatoka katika kitabu chake Yohana 5. Amen. Ambayo inaongea kuhusu mtu mmoja ambaye aliponywa siku ya Sabato. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kabla hatujaenda pale, ningependa tufungue kwa maombi na tutabarikiwa. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, asante kwa ukuu wako, uaminifu wako, upendo ambao unatupenda nayo Bwana. Tazama, tunataka kusikia neno lako Jehova. Tunaomba Bwana ukafungue masikio yetu tukapate kusikia ile ambayo unataka tusikie kwenye neno lako Jehova Mungu wa Israeli. Nasi tunapoendelea kujifunza neno lako kwa Roho wako Mtakatifu aliye ndani yetu, tunaomba Baba akazidi kufunua akili zetu tukaelewe yale ambayo tunasoma, yale ambayo tunasikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Karibuni sana, naitwa Pauline kwa wale wamenisahau ama wale ambao hawanijui. Amen. Nitasoma na tutabarikiwa. Kitabu ni chake Yohana sura yake 5. Amen. Neno linasema kwamba baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Amen. Bwana abariki neno lake. Neno limesema kwamba ilikuwa ni wakati wa sikukuu ya Wayahudi na ilikuwa ni kule Yerusalemu, na huko Yerusalemu palikuwa na birika ambayo imewekwa kando ya hekalu mahali pale huko Yerusalemu, na hiyo birika tumeambiwa kwamba ilikuwa inaitwa Bethesda, nayo ilikuwa na matao matano, na kwenye hiyo birika palikuwa na maji na wagonjwa walikuwa wanakuja mahali pale na wanangojea malaika akuje, na malaika anaposhuka na kutibua maji, Wanakuwa wa kuingizwa ndani wale ambao ni wagonjwa na wanapata kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona huyu mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Huyu mtu alikuwa amelala mahali pale. Yesu alipokuja mahali pale, akaona huyo mtu alikuwa anamjua na anajua huyo mtu amekuwa katika hiyo hali kwa muda mrefu. Bwana apewe sifa. Na tunaona kwamba Yesu alienda mahali penye huyo mtu alikuwa, na pia wale wagonjwa walikuwa mahali hapo. Tumeambiwa kulikuwa na wagonjwa wengine walikuwa wengi sana mahali hapo wakingojea kupata kupona. Bwana apewe sifa, kwa njia ya kutumbukizwa kwenye birika. Lakini Yesu hakuongea na hao wengine. Tunaona kwamba alienda tu kwa huyu ambaye alikuwa amelala, ambaye alikuwa amekuwa wa kuugua kwa muda mrefu, miaka 38. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaambiwa kwamba Yesu alipoenda mahali pale alikuwa, alimuuliza kwamba unataka kukua mzima? Bwana apewe sifa. Na huyu mgonjwa akamjibu Yesu kwamba ye hana mtu wa kumtia ndani ya birika wakati maji imekuwa ya kutibuliwa na malaika. Kila wakati maji ikitibuliwa, mwingine anakuwa wa kutiwa mahali pale na yeye anakosa wa kumtia ndani ya hiyo birika apate kupona. Bwana apewe sifa. Lakini tunapoangalia vizuri tunaona kwamba Yesu amemuuliza tu swali ambayo ni very simple kwamba unataka kuwa mzima? Bwana apewe sifa. Ningekuwa yeye ningejibu haraka sana ndio, lakini huyu mtu anaonekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye hana ile imani. Bwana apewe sifa. Alikuwa ni mtu ambaye hana ile imani. Kwa hivyo imani yake ni kama alikuwa ameweka kwamba lazima atakuja kutumbukizwa katika hiyo maji na atakuwa wa kupona wakati malaika atatibua maji. Lakini hakujua kwamba anayemuuliza kwamba unataka kupona ni nani, hakumjua ni nani. Angejua ni Mungu mwenyewe anamuuliza kama anataka kupona, angejibu vile ambavyo anajibu. Angejibu haraka kwamba ndio nataka kupona. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu hakumjua Yesu, hakujua ni nani, ndio maana anajibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Yesu alikuwa na ile moyo wa kumponya, alikuwa hangeweza kujizuia kumponya, maana alitaka apone. Tunaona kwamba Yesu alimwambia jitwike godoro lako uende, na huyo mtu akakuwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine Mungu huwa anatuponya kwa njia tofauti tofauti. Yeye hatumiangi formula zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wanadamu ndio tunakuanga na formula nyingi ambayo tumeweka ya kwamba lazima tufate hii na hii ndo tuweze kusaidika kutoka katika zile shida zetu. Bwana apewe sifa. Lakini mawazo ya Mungu sio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kama amepanga kwamba siku yako imefika ya kutoka katika ile shida, hata ngojea ukaweze kutoa ile maoni yako mbele zake ama maombi ya kwamba mi nataka hii, nataka hii, nimekuwa nikingoja hii. Hapana, yeye atakutoa katika ile shida. Bwana apewe sifa, kulingana na njia yake mwenyewe, maana njia yake sio yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia wakati mwingine sisi mambo ya sheria zetu zinatufanya kwamba tunakosa kusaidika wakati ambao ulifaa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalieni mahali pale kulikuwa na wagonjwa wengine ambao walikuwa mahali pale, lakini hatuambiwi ya kwamba waliweza kuponywa pia. Kulikuwa na jamii kubwa sana ya wagonjwa mahali pale wamelala, kulikuwa vipofu, viwete, waliopooza, na wote walikuwa na ngoja malaika akuje akaweze kutibua maji ili wapate kupona. Na sasa Yesu amefika mahali pale, ameweza kuambia yule mzee kwamba jitwike godoro lake aende, na huyo mzee akawa wa kupona. Lakini hawa wengine hatuoni wakiambia Yesu kwamba hata mimi, hata mimi, hata mimi nataka kupona. Hapana, hatuambiwi kwamba waliweza kuponywa pia. Bwana apewe sifa. Maana inaonekana kwamba walibaki na hali zao zile zile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sheria ambazo walikuwa wamejiwekea kwamba hao lazima watatumbukizwa kwenye ile birika wakapate kupona. Bwana apewe sifa. Wengine waliangalia sheria kwamba ni siku ya Sabato, kwa hivyo wakiweza kupona itawaletea shida kwa hiyo siku, maana walikuwa wameamrishwa kwamba siku ya Sabato hakuna kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Na tunaona pia baada ya huyu Huyu ambaye Yesu alimwambia jitwike godoro lake aende. Tunaona kwamba baada yake kujitwika godoro lake, Wayahudi wanakuwa wakumuuliza kwamba mbona umejitwika godoro lako siku ya leo? Mbona unabeba mizigo siku ya leo? Na siku ya leo ni ya Sabato ambayo hatubebi mizigo, hatufanyi kazi. Sheria inasema kwamba hakuna kufanya kazi. Kwa hivyo kuna wale walikuwa naangalia sheria kwamba leo ni Sabato, sipaswi kufanya hii, sipaswi kupona, sipaswi kufanya hii. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu hatumii formula zetu wanadamu. Bwana apewe sifa. Hatumiangi sheria zetu. Sisi ndio huwa tunafanya ni kama tunaamurisha Mungu kwamba atafanya hii siku hii na hii atafanya siku hii. Lakini Mungu mawazo yake sio yetu na njia zake sio yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao walileta shida sana kwamba ule mtu ameweza kujitwika godoro lake sio halali kwa sababu ni siku ya Sabato. Kwa hivyo ni watu ambao hawakuwa wanaangalia mambo ya maisha ya mtu, hawakuwa wanaona kama maisha ya mtu ni ya maana. Hao wanaona kuasi siku ambayo ni ya Sabato kuwa ndiyo ya maana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini hawakuwa na ile moyo wa kufurahia kwamba huyo mtu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, sasa tufurahie kwa sababu amepona. Hata wanapouliza kwamba ni nani amekwambia uende ujitwike godoro lako uende, hawaulizi kwa sababu wanataka kumwamini huyo ambaye amemwambia jitwike godoro lake. Hapana, lakini wanauliza ili wapate kujua ni nani, wamchukulie hatua kwa sababu ameasi ile siku ambayo ni yao ambao wameamini sana ndio muhimu kuliko hata uhai wa mtu. Bwana apewe sifa. Hizo ndio shida ambazo tuko nazo katika mwili wa Kristo. Kuna watu wengi sana wamekuwa kushika zile sheria kwamba hizo sheria zimewafanya wasiweze kupata msaada wao. Bwana apewe sifa. Na hatupaswi kuwa hivyo kwa sababu Mungu mawazo yake sio yetu na njia zake sio yetu. Bwana apewe sifa. Mungu ako mahali pale anafanya kazi kila wakati usiku na mchana, kama vile tumeona Yesu amewajibu mahali pale. Amewaambia Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Kwa hivyo yeye angalii leo ni Sabato, leo ni nini? Hapana, yeye anafanya kazi kila siku. Bwana apewe sifa. Anaponya kila siku, anaokoa kila siku, anakomboa kila siku, anabariki kila siku. Yeye anafanya kazi kila siku. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati mwingine tunapojiwekea sheria zetu kwamba lazima tufate hii, lazima tufate hii ndio Mungu aweze kusikia, wakati mwingine tunajichokesha bure na hata kukosa kufikia ile msaada ambao Mungu alikuwa anatuletea. Yesu aliweza kuponya watu kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale alikuwa anawaambia imani yako imekuponya, imani yako imekusaidia. Bwana apewe sifa. Mwingine naye aliweza kutumia njia tofauti tofauti, na hiyo inatufundisha kwamba Mungu hana formula. Bwana apewe sifa. Ati ya kwamba ukifanya hii ndio atakusaidia. Hapana. Kama vile Yesu alivyoponya wale watu kwa njia tofauti tofauti, hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Hananga formula ati lazima ufanye hii na hii na hii ndio uweze kusaidika kutoka katika ile shida. Hapana. Yeye formula yake sio yetu. Anavyofanya kazi sio vile sisi tunadhania. Yeye haangaliangi level ya imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afatangi sheria zetu. Haleluya. Na tunaona kwamba vile ambavyo Yesu alishindwa kujizuia asiponye yule mtu, hivyo ndivyo Mungu mara nyingi anafanya kwetu. Anatuponya hata wakati ambayo hatujui, anatutoa katika shida wakati ambayo hata hatujui, kwa sababu ameshindwa kujizuia, yani kuona tunapoteseka, kuona tunapohangaika katika shida zetu. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati mwingine si lazima tukuwe na ile imani kubwa. Bwana asifiwe. Lakini tujue kwamba Mungu angaliangi level ya imani yetu, na anavyofanya kazi yake si vile ambavyo tunafikiria. Bwana apewe sifa. Anatumia njia tofauti tofauti kutusaidia. Kuna wakati pia imani yetu inatusaidia. Bwana apewe sifa. Na kuna wakati Mungu angalii level ya imani yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi wanadamu ndio tunajiwekea mipaka za sheria na mengine ambazo tumeweka ambayo inatufanya tunakuwa ni watu ambao wanakosa kusaidika katika maisha. Wale ambao waliachwa mahali pale na ugonjwa wao ilikuwa ni kwa sababu hawakuwa na imani, na pia walikuwa katika ile hali ya kuzoea katika ile Kukaa kwenye shida zao. Watu wengi tumekuwa watu ambao wamekuwa katika shida mpaka tumezoea kukaa katika ile hali ya shida zetu, hatuonangi kama ni kitu. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu atuonekanie sana kama vile alivyoonekania huyo mtu ambaye alikuwa mgonjwa miaka 38. Hata sisi atuonekanie siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Atuonekanie tutoe katika zile shida zetu, maana wengi tuliweza kukaa katika hizo shida tukazoea, hatujuangi tufanye nini, hatujuangi tuseme nini mbele zake, lakini kwa sababu ni wa huruma hawezi jizuia kwamba asiweze kutusaidia. Bwana apewe sifa. Atakuja kutusaidia katika hizo hali. Mungu anaponya watu siku ya leo ambao hata si waumini. Anatumia njia tofauti tofauti kuwaponya na wanakuwa wakupona mpaka wanabaki kuwa hata hawajajua wamepona aje. Amekuwa akisaidia watu ambao hata si waumini wake kwa njia tofauti tofauti, nao watu hata hawawezi elezea ni kitu gani kilitokea. Huyu mtu ambaye aliponywa, alipoulizwa nani amekuambia ujitwike godoro lako uende, neno linasema kwamba hata hakuwa anajua ni nani. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo Mungu anatusaidia hata siku ya leo. Anatumianga njia tofauti tofauti kukusaidia kutoka katika shida ambazo unapitia na unakosa kujua kwamba ni yeye. Bwana apewe sifa. Unakosa kujua kwamba ni yeye. Hauna imani, lakini anakusaidia kutoka katika ile hali. Bwana apewe sifa. Na unabaki kuishi maisha yako ya kawaida, hata hujui ni nini ilikufanyikia. Mtu akikuuliza kuliendaje, hawezi sema. Kwa sababu nini? Kwa ajili ya upendo ambayo Mungu anatupenda nayo, hawezi vumilia kuona tukipita katika shida. Anataka tubarikiwe, tubarikiwe na ya roho na hata ya mwili. Anataka tukae maisha ya furaha, si ya huzuni. Na ndiyo maana aliweza kumtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo. Alikuja kwa ajili ya kutuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka kwa magonjwa, laana, mashitaka. Bwana apewe sifa. Ndiyo maana aliweza kukuja. Kwa hivyo tunapojiwekea sheria zingine ambazo zinatufanya tusiweze kufikia msaada wetu ambao tumeletewa na Mungu, tunakuwa ni watu wanabaki katika ile hali yao ya shida. Bwana apewe sifa. Huyo mtu ambaye aliweza kupona, hatukuambiwa kwamba alimwamini Yesu akamfuata. Bwana asifiwe. Hatukuambiwa. Kwa hivyo pengine aliponywa na baada ya Yesu kurudi tena na akamwambia kwamba angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Hapo ndio alijua kwamba ni Yesu, kumbe ndiye alifanya apone, na alienda kuambia Wayahudi. Nakumbuka Wayahudi na Mafarisayo walikuwa ni maadui ya Yesu, wanataka tu kumuua Yesu. Bwana apewe sifa. Hawa hawana haja na zile ishara anafanya za kuponya na nini na nini. Haja yao ilikuwa ni kwamba wamuue, wamuue. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata siku ya leo wako wengi wanaponywa, wanakuja katika mwili wa Kristo, wanakuwa wakufanyiwa ishara na wanaenda zao. Umeponywa, umesaidika kutoka kwenye shida yako, alafu unasahau Yesu, unaenda na unaenda zako. Hivyo ndivyo wengi wako. Bwana apewe sifa. Mimi ningekuwa wewe mahali pale, ningesema kwamba hata mimi sitabaki, hata mimi nikumbuke Yesu kama vile ulikumbuka yule mtu. Bwana apewe sifa. Tusibaki katika hali yetu kama vile wale walibaki. Bwana asifiwe. Tusiwe watu ambao hawana shukrani. Hatuoni mahali yule mtu alirudi kushukuru. Bwana asifiwe. Aliponywa lakini hakurudi kumshukuru Yesu. Kwa sababu gani? Pengine hata hakumwamini hata baada ya Yesu kumfanyia hiyo ishara ya kumponya. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo. Wengi wetu tuko mahali pale tu kuuliza ni kitu gani kiliweza kukufanyikia, na hata baada ya kujua hatutaki kumwamini huyo ambaye alifanya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunapaswa kumwamini Yesu na pia tukawe watu ambao wana moyo wa kushukuru. Tuache kuangalia sheria ambazo tumejiwekea ambazo hazitusaidii. Tunabaki katika hali za shida zetu kwa sababu ya mipaka ambazo tumeweka. Tunataka kuamuru Mungu afanye kitu badala ya kuacha kila kitu katika mikononi mwake. Sisi tunataka kumwamuru. Bwana asifiwe. Sasa hao Mafarisayo na Wayahudi ni kama walikuwa wanataka kuamuru Yesu kwamba asiponye huyo mtu kwa sababu ni siku ya Sabato. Hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo. Sheria zetu tumewekea Mungu kabisa kwamba lazima afate hii. Bwana apewe sifa. Hiyo ni shida kubwa sana. Hiyo ni shida kubwa sana ambayo iko ndani ya mwili wa Kristo.
Yesu alikuja kuvunja sheria, hakukuja kufuata kwamba wanamwambia leo ni siku ya Sabato, haujafuata Sabato. Bwana apewe sifa. Wanasema kwamba amevunja Sabato, na pia wanasema kwamba sio kuvunja tu, amejifanya kuwa yeye ni sawa na Mungu. Hawakuwa wanamjua yeye ni nani. Wameishi kutangaza habari zake kwenye vitabu vyao vya nyuma huko. Wanapofanya mambo ya sheria walikuwa wanaongea kuhusu yeye ambaye atakuja, ambaye ni Yesu, na tunajua Yesu ni Mungu. Na wakati Yesu amekuja, wanabaki kumkataa, wanabaki kumpinga. Bwana asifiwe. Wanabaki kusema kwamba anajifanya kuwa sawa na Mungu. Hawakujua kwamba ni Mungu, hawajui Yesu ni Mungu. Na siku ya leo wengi tunakiri Yesu ni Bwana, lakini tumebaki kuwa hatumjui. Tunakuwa wa kuhuzunisha roho wake ndani yetu kila wakati, kila wakati. Kwa sababu gani? Hatumjui, hatujamjua Yesu ni nani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na hiyo ni shida kubwa sana. Hauwezi kiri kwamba unajua mtu mwenye haujaamini. Lazima umwamini. Ukishamwamini ndio ukiri kwamba unamjua. Bwana apewe sifa. Lazima umwamini ndio unapokiri kwamba unamjua, unakiri kwamba unamjua kwa halali. Yaani una ile uhakika kwamba unamjua. Huyo mtu ambaye aliponywa hakurudi kushukuru Yesu kwa sababu hakumjua. Hata anapoenda kuambia Wayahudi ni yule Yesu alimponya, anapoenda kuambia, pengine hata hakuwa na ile lengo ya kwamba anamjua huyo Yesu. Bwana apewe sifa. Na hiyo ni shida kubwa sana. Yesu alikuja kutuponya kutoka katika magonjwa zetu, kutoka katika dhambi zetu, kutuondoa. Kwa hivyo kama haujamwamini, kukiri kwamba unamjua, hiyo unasema uongo. Lazima umwamini kwanza, alafu ukiri kwamba unamjua. Bwana apewe sifa. Yule mtu aliponywa magonjwa yake ya yenye alikuwa nayo, lakini kuna magonjwa alikuwa aponywe hata sehemu yake ya roho, mambo ya rohoni katika maisha yake. Kwa hivyo kama angemwamini Yesu, angeweza kuwa mmoja ambaye ameweza kuponywa hata kiroho, lakini yeye aliponywa magonjwa yake na akaenda zake, akabaki kwamba amwamini hata huyo Yesu bado. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tusijiwekee mipaka kwa sababu ya kuzuia kusaidika kutoka katika ile hali tuko nayo, bali tukubali Mungu atutumie kwa wakati wake na atumie njia yake ambayo inafaa. Ni mingi kusema kwamba mapenzi yako Bwana na itimie, kwa sababu yetu ni ya kutupoteza, mapenzi yetu ni ya kutupoteza. Yale tunataka sisi mara mingi ni ya kutupoteza. Tuambie Mungu kwamba tunaachilia maisha yetu mikononi mwako, ufanye mapenzi yako. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu katika maisha yetu. Yesu angeweza kujizuia kuponya yule mtu kwa sababu mapenzi yake ilikuwa ni kwamba apone. Lakini kwa sababu ya hizo sheria za Wayahudi, wengi waliweza kubaki mahali pale. Kwa sababu ya kuzoea kukaa katika shida za magonjwa na hali yote, tumezoea kubaki katika ile hali kwa sababu hatujakubali kumwamini Yesu. Neno lake tunahubiriwa, tunabaki kuipinga, tunabaki kuikataa. Bwana apewe sifa. Yesu alimuuliza, unataka kupona? Badala ya kupona analeta stori nyingi. Oh, mimi nangojeanga, mambo mingi ambayo haina mwelekeo. Hivyo ndivyo hata siku ya leo Mungu anaachilia neno lake ili apate kukuponya kupitia hilo neno, lakini wewe unaleta excuse mingi. Oh, hilo neno unajua iliandikwa tu, si kwamba ndio inafanyika. Oh, tunapaswa kuamini neno la Mungu. Bwana apewe sifa, ili tuweze kusaidika kutoka katika zile shida ambazo tunapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tukapate kujua mapenzi yake, na tuombe mara nyingi mapenzi yake itimie katika maisha yetu, maana sisi hatuwezi saidika bila mapenzi ya Mungu. Njia yake sio yetu, na pia hakuna vile tunaweza jisaidia pasipo yeye.
Tuzidi kumtarajia kwamba atatuponya na tutakuwa wa kubarikiwa. Amen. Bwana awabariki sana. Nawapenda kwa upendo wa Yesu Kristo. Shalom.